Wa Cawabe Sport na hapa niko na Master Tindwa leo kwenye uchambuzi. Tunajua dirisha dogo la usajili limefunguliwa na baadhi ya vilabu vimeenda sokoni, na Master Tindwa tutapita naye kwenye tetesi zote za usajili kuhakikisha wewe mtazamaji wetu tunakuletea chakula kilicho safi na salama kwa matumizi. Master Tindwa, mambo vipi?
Shwari shwari shwari.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Tuanzie hapa kwa Simba Sport Club hivi. Watu au wadau wengi wa soka wamekuwa wakimhusisha Faisal Salum na Simba Sport Club.
Faisal Salum ni mmoja ya wachezaji wazuri ambao wanacheza katika ligi kuu ya Tanzania na hakuna klabu ambayo haihitaji huduma ya Faisal Salum. Kama ukiwa na Faisal Salum Abdallah basi una matumaini makubwa, na kuna tetesi zinavumwa kwamba huenda wekundu wa Msimbazi Simba wanahusishwa nao. Ni tetesi kwa sababu tetesi ni either yes or no, lakini nikiangalia in reality sioni kwa wakati huu wa Faisal kutoka Azam kwenda Simba, pamoja kwamba kuna mambo matatu ambayo mimi nayaona itakuwa ngumu. Kwanza wakati wenyewe, kwa sababu Azam nao pia wapo katika pool ya kupambania ubingwa. Nafasi waliokuwa nayo so far sio mbaya sana, na bado hawajakata tamaa kwa sababu wanashika nafasi ya tatu, alama 33, michezo 15. Tofauti na Simba ambaye ana alama 37 michezo 14 na Young Africa alama 36 michezo 14. Hata kama wao wanashinda michezo yao hiyo iliyosalia, Yanga atafikisha alama 39, Simba alama 40. Kwa hiyo tofauti ya alama 5 na 6 na bado michezo 15. Kwa alama 5 na 6, alama 5 au 6 kwa michezo 15 mbele ni bado alama chache, pamoja ni nyingi kimahesabu, lakini kiuhalisia ni alama chache kwa sababu bado raundi ya pili nzima haijaanza. Kuna michezo mikubwa itawakutanisha hao hao, mfano Simba na Yanga watapunguzana, lakini pia Simba itakutana na Azam, Yanga na Azam, Singida Fountain Black Star ambao pia analeta ushindani. Kwa hiyo huwezi kukata tamaa ama kurusha taulo kwa wakati huu. Kwa hiyo kwa strategy hiyo naona kwamba Azam bado hawajakata tamaa kuhusiana na masuala ya ubingwa. Ukitoa ubingwa, nafasi ya pili pia nayo ina mata na pia nafasi ya tatu. Kwa hiyo unamuondoa Faisal ambaye anafanya vizuri Azam katika kipindi hiki kidogo cha dirisha dogo, sioni sababu hiyo kwa Azam kufanya hivyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unajua usajili wa Faisal kutoka Yanga kwenda Azam kulikuwa na utata mwingi sana mpaka Yanga wakakubali kumrelease Faisal kwenda Azam. Lakini vinatajwa kwamba Azam, I mean Yanga wameweka kipengele kikubwa kigumu sana kwa Azam kumruhusu mchezaji huyo kuuzwa na timu yoyote hapa Tanzania. Kwa sababu ukiangalia timu ambayo ina uwezo kumnunua Azam ni Simba, pengine Singida Black Star ambao wao wanaonyesha pia wanawamudu wachezaji wakubwa na tunaona wapo. Kwa hiyo wameweka kipengele kigumu cha kuwabana kwa sababu taarifa zinasema ili umuuze Faisal, akimuuza kwenda Simba ama timu nyingine yote Tanzania, inabidi Azam iwalipe Yanga takriban bilioni 1. Sasa kwa Simba kumnunua Faisal itamnunua shilingi ngapi mpaka Azam watoe bilioni 1 kuwapelekea Yanga? Nayo ni ngumu, labda mkataba wake utakapomalizika. Hilo lingine ambalo linachagiza na kuona kwamba ni vigumu kwa Faisal. Ingekuwa anamaliza mkataba it's okay. Naweza nikasema kwamba Azam pengine wanakwepa huyu I mean, amemaliza mkataba kwa hiyo anakwenda as free agents, hiyo inawezekana, lakini kwa kumnunua by transfer sidhani kama hili linawezekana. Lakini kwa kama Simba kwa njia yoyote ile utafanikiwa kumpata Faisal, itakuwa moja ya usajili bora sana kwa kikosi alichokuwa nacho plus Faisal. Simba watapiga hatua kubwa sana katika michezo hii ya nyumbani, ligi kuu namaanisha, pamoja na kimataifa, ambapo wapo katika hatua ya kupambana kuhakikisha wanaingia katika hatua ya robo finali.
Pengine hapo hapo kwa Simba Sport Club wamekuwa wakihusishwa na winga wa kushoto wa MC Alger Kipre Junior.
Ya, Kipre Junior ni winga mzuri na amefanya vizuri akiwa Azam kwa muda wa msimu mmoja na nusu au miwili aliocheza Azam, alionyesha uwezo wake na hata msimu uliopita mmoja wa wachezaji ambao walicheza vizuri sana. Ametoka Azam kwenda MC Alger kule Morocco. Kama Simba watamrejesha Kipre itakuwa moja ya sehemu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wamemuongeza Mpanzu, winga Mpanzu, winga Kipre, unapata timu bora kabisa, kwa sababu wakati mwingine kwa sasa dunia sasa mpira unabadilika sana, sayansi ya mpira inahamia, viungo hao pembeni wanakuja kuongeza kitu kikubwa sana katika timu kutaka kutafuta ushindi. Ukimweka Kipre kama utafanikiwa. Lakini kwa dirisha hili according to Mwalimu Fadlu, Kama kutakuwa na usajili wa lazima atafanya hivyo, kwa sababu baada ya kumpata Mpanzu. Kama Simba atapambana kumpata dirisha hili dogo, hata dirisha kubwa kwa Kipre. Kipre mimi binafsi naona among of the best player kuwahi kutokea kucheza katika ligi kuu. Kwa hiyo kama watampata huyu wataongeza kitu kikubwa sana na Simba. Na Simba sasa hivi wanajenga timu yao, ujenzi utakuwa imara sana akiongezwa na Kipre pale mbele, kwa sababu najua flowing ya magoli itakuwa nyingi sana, kwa sababu Kipre ukiachana yeye mwenyewe kufunga, ana mchango mkubwa sana katika kuassist na katika goal contribution ana mchango mkubwa sana.
Pengine hapo hapo kwa Kipre Junior ambao tumemshuhudia mara kadhaa akiwa na timu yake Azam kabla ya kutimkia kule Algeria kwa timu ya MC Alger. Unaiona nafasi ya Kipre Simba Sport Club kana kwamba Simba kuna mawinga ambao wapo, kuna Balua, kuna Ladack Chasambi, kuna Kibu Denis Prosper, kuna Mpanzu pia pale pale. Unaona kama kutakuwa kuna competitive hivi ya namba.
Kipre sio Simba, timu yote Tanzania akija akidondoka hapa hawezi kukaa benchi. Timu yote akija Simba, akija Azam, akija Yanga, akija Singida Black Star, Kipre ana sehemu yake. Kama kuna mtu anacheza namba hiyo basi itabidi huyo mtu atafutie sehemu nyingine ya kucheza. Kipre ni mmoja, ndio maana nakwambia mmoja wa wachezaji bora kabisa hasa katika nafasi ya winga kuwahi kutokea. Ukiangalia mchango wake msimu uliopita kwa Azam, misimu hii miwili, utaona alikuwa na mchango mkubwa sana na kila timu ilikuwa inatamani huduma ya mchezaji huyu. Kwa hiyo anapokuja Simba pale with no doubt anapata namba. Mchezaji mwingine anayecheza umetaja kina Chasambi, akina Barua, bado hajafikia level. Hata huyu Mpanzu aliyekuja bado hajaonyesha kile ambacho Kipre amekionyesha. Kwa hiyo hata ujio wake inamaanisha kwamba pengine mwalimu anaweza kuopt winga Mpanzu, winga Kipre, ama Kipre na mwingine atafuata. Kama atafanikiwa kuja Simba, ni mchezaji ambaye hatuweza kuanzia bench kwa sababu tayari amesha prove katika ligi kuu ya Tanzania, na hata ukimwangalia mwenyewe uwezo wake binafsi anacheza timu yoyote hapa Tanzania bila kukaa bench.
Pengine ni muda sahihi sasa kwa Simba Sport Club kumpa thank you Mutale kana kwamba kapaliwa hivi.
Mutale of course anacho deliver katika mechi watu wengi hawaridhishi nacho, tofauti na vile ambao walifikiria wakati anakuja. Lakini utashangaa kwa nini mwalimu anampa nafasi zaidi. Pengine anafanya vizuri maelekezo akiwa katika sehemu ya mazoezi. Mwalimu anaona kwamba Mutale ana kitu lakini bado hajakionyesha katika mashabiki au kukionyesha ndani ya mechi. Na wakati mwingine hivi vilabu vinalaumiwaga sana. Mutale wakati anakuja alionekana mmoja wa wachezaji ambao Simba wamempata, kwa sababu hata game ya kwanza ile ya Simba Day aliperform vizuri na akapewa ile jina la SGR kutokana na speed yake na the way anavyo dribble ile mipira. Lakini hata kule alikotoka, wakati anacheza na Simba hapa michezo yote miwili ya playoff kuelekea katika group stage msimu uliopita aliperform vizuri sana, ndio maana Simba wakawiwa kwenda kumsajili, lakini bado hajaonyesha chochote katika mchezaji. Hilo ni kawaida, unaweza ukaperform timu moja, timu nyingine ukashindwa kuperform, lakini kwa wakati yupo Simba huu tulimuona Mutale bado amekuwa na changizo kubwa sana kufanya kile ambacho wana Simba wanakitarajia. Pengine mwalimu anaona kwamba ngoja nimpe nafasi zaidi kwa sababu anafanya vizuri mazoezini, kuna siku ataclick na kuanza kufanya vizuri. Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanalaumiwa sana, lakini mwisho wa siku wakaja kuwa wachezaji wazuri. Mutale bado hajaonyesha, kwa sababu ukiangalia Joshua Mutale akipata nafasi, ukimwangalia mtu kama Chasambi, ukimwangalia mtu kama Barua, unashawishika kusema kwamba kwa nini Barua na Chasambi wasipate nafasi za mara kwa mara kuliko Mutale. Kwa hiyo player amelipiwa kibali cha kufanya kazi na ana kazi ya ziada ya kuifanya ili kushawishi na kuona kwamba kweli ana deserve kwa Simba. Unless otherwise kama dirisha hili dogo atachomoka, basi dirisha kubwa kama atakuwa na muendelezo, sidhani kama atasalia pale Simba.
Pengine watu wengi sana wakasema aliyowapoteza ni msemaji wao Ahmed Ally. Mara baada ya wachezaji kuto kusajiliwa alikuwa anapiga promo nyingi sana, mara SGR mara nani. Hicho kwa namna moja kingine kitakuwa kimechagizia wachezaji hawa kutodeliver.
Amna, haihusiani. Yaani kile alichosema msemaji na uwanjani wala hakihusiani. Ile nyingine ni chagizo tu za kuweka mshamsha kwa mashabiki, pengine kujitokeza uwanjani, timu kuzungumziwa zaidi, wachezaji kujulikana na kufuatiliwa zaidi, lakini hakiathiri ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja wewe mwenyewe una nini? Kwa sababu kuna wachezaji wanaimbwa na wanasema mbona wafanya huyu Faisal tumemtaja hapa Kipre Junior. Kuna mchezaji ambaye alikuwa anatajwa kama Faisal, na hata kuhama kwake kutoka Yanga kwenda Azam, watu wengi walionekana kwamba hatu deliver kwa sababu amesemwa vibaya sana na watu wa Yanga walioweka ya kile kiunyongo kwamba huyu kwa nini amekwenda kule asifanikiwe, lakini once anafanya vizuri, msimu uliopita akafanya vizuri, so far bado anafanya vizuri. Kwa hiyo kinachosemwa midomoni mwa watu, kinachosemwa na wasemaji, hiki kitabakia pale. Wewe kama una uwezo, kama una kitu, utaonekana tu uwanjani. Kuna wachezaji wengine hawaimbwi, hawatajwi kabisa, lakini bado wanakwama. Naona wachezaji wengine hawatajwi kabisa na hao wasemaji wanakwama, lakini wachezaji wengine wanatajwa na wanashine. Kwa hiyo mimi naona sijaona tatizo kwamba kile anachosema Ahmed Ally Kiendane kwa kiathiri moja kwa moja ndani ya uwanja.
Pengine Simba Sport Club wanahusishwa kuinasa saini ya Kimvuidi kutoka Orlando Pirates pale namba 8. Simba Sport Club kwenye eneo la kati wamsajili Debora Fernandes Mavambo ambao alitajwa sana na Okejepha pia vile vile. Inaonekana Simba Sport Club mwarobaini wa kupata namba 8 kama Bwalya kama Kotei bado hujapatikana.
Wakati wa usajili kuhusiana kwa mfano Debora Fernandes Mavambo ni mmoja wa wachezaji wazuri Simba kusajili, wamesajili wachezaji wazuri na ana kiwango kizuri, lakini bado na tatizo kwamba hawezi kucheza 90 minutes. Yani ni mechi chache sana ambayo anamaliza dakika 90, ama akaanza dakika 90 akacheza katika pace ile ile ama katika kiwango kile kile kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Ukiangalia akicheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, the way muda unavyofaint unavyosogea na yeye ana faint. Sijui tatizo lipo hapa, lakini binafsi namuona mmoja wa wachezaji wazuri sana na wakati fulani alicapitalize katika ile namba yake, lakini sasa hivi mwalimu Fadlu ameamua kwa wakati mwingine kumwanzisha nje. Kuna wakati fulani mechi kama takriban 4 5 hakuanza, lakini bado nafasi naona Simba nayo. Na kuhusiana na Okejepha, wakati anakuja mimi niliona kabisa mwarobaini wa Simba katika nafasi za kiungo wawili hawa wakitai pamoja watakuwa na kiwango bora kabisa, lakini hawaja mechi kwa pamoja kuonyesha kile kiwango ambacho Simba pengine walitarajia. Ndio maana mwalimu pengine anaamua aende mbali zaidi, achukue mchezaji mwingine kuja kuongeza nguvu, na ni swala la muda. Lakini hata hivyo katika mchezo wa mpira wa miguu wakati mwingine tunalazimisha tu mambo yaende kwa wakati mmoja au kwa over suddenly. Katika mpira hivi ipo hivyo. Hao wote ni wachezaji wageni. Mfano Mavambo ametoka ligi ya Zambia, Okejepha katoka Nigeria. Kwa hiyo bado wageni, bado nini. Kwa hiyo utaona pengine wawape nafasi zaidi season hii mwishoni ama mwanzoni mwa msimu ujao wakafanya hivyo. Kaangalia ujio wa Aziz Ki alitoka Ivory Coast, alikuwa mmoja wa wachezaji wazuri kabisa. Kutaja tu usajili wake uliimbwa sana alivyokuja. Kwa namba utaona kwamba alifanya vizuri, namba zake zilifanya vizuri, lakini ukiangalia performance yake uwanjani unaona kwamba Aziz ana kitu kikubwa zaidi kile alicho amekionyesha Yanga katika msimu wa kwanza. Na mwishoni mwa msimu watu wengi walizungumza mengi kwamba gharama ni kubwa, afadhali aache atafute mwingine. Lakini msimu wa pili kila mtu ameona alichokifanya Aziz Ki na kimebakia ni historia. Kwa hiyo Mavambo, Okejepha, wakati mwingine subira pamoja vilabu vya Simba na Yanga hakuna subira, kwa sababu ukija hapo moja kwa moja uonyeshe kile ulichokuwa nacho. Kuonyesha kama unaacho kitu wanacho, lakini muendelezo wa kile ambacho walichokuwa nacho hilo ni shida. Kwa hiyo nadhani mwalimu naye wakati mwingine inabidi ufanye kazi ya ziada kuonyesha huyu mtu anakuwa na consistency, kwa sababu kama mchezaji ana kiwango hana consistency. Mwalimu unabidi uplay part yako wakati mwingine kuonyesha kwamba wewe ni mwalimu unaweza kukutani hiyo kutoka kawaida mpaka ile performance ya siku hadi siku.
Hapo hapo tumalize na hili kwa vilabu vyote viwili, wachezaji wao hususan mastraika wameonekana kwenda kuombewa, kana kwamba watu wengi sana wakawa wanajaji. Kuna baadhi ya imani ambazo watu wamezikumbatia kwenye mabenchi hao wawili, walimu wa saikolojia walifeli hapa.
Unajua imani ni beliefs, yani beliefs ni nafsi ya mtu. Unaona, imani ni nafsi ya mtu na hamna kitu ambacho yani binadamu wa kawaida aachiwe huru kama imani. Yani imani ndio inajenga, na imani inajenga, imani inafaulisha. Yani hilo moja. Wachezaji hawa kwenda kuombewa huko, pengine wameona kwamba mkwamo wao wa kutofanya vizuri inatokana na vitu hivyo ambavyo wao waliviamini. Wakienda kwa mchungaji watapata chochote, na pengine imewajibu, kwa sababu ukiangalia kwa Young Africa mchezaji Prince Dube kabla ya kwenda kule alikuwa na kusuasua katika kufunga. Ukiachana kufunga michezo ya kirafiki, tumeona katika ile pre-season alifunga kule South Africa. Simba Day, I mean Simba Day wakati wa wiki ya mwananchi alifunga goli, siku ya ufunguzi wa ngao ya jamii alifunga goli dhidi ya Azam. Bado tunamuona katika kimataifa alivyoanza michuano ya awali dhidi ya Vitalo, dhidi ya CBE zote alifunga. Katika ligi akawa na mkwamo mkubwa sana, kitu ambacho ya siku zinavyozidi kwenda akawa anapoteza ile kujiamini, lakini amekwenda kuombewa, so far amefunga magoli matano, magoli sita kafunga, matano katika ligi na moja katika mechi dhidi ya TP Mazembe, na amefunga mechi nne mfululizo. Kwa hiyo pengine imani yake imemponya. Hali kadhalika huyu Ateba naye pia in and out kaenda kuombewa akafunga magoli mawili mechi inayofuata. Bado tunaona kwamba na pengine imani yake imemponya. Lakini katika mpira wa miguu kuna vitu vya kuzingatia. Kwanza mazoezi na kuzingatia kile ambacho unapewa kiufundi na kitaalamu na mwalimu, muda wa kupumzika, kujitunza, na vitu hivi vinachangia asilimia kubwa ya kuperform vizuri. Lakini ukitokea wakati unashindwa kujiamini, Kwa kidogo ama kwa kikubwa, hii nayo inachangia. Tunaona hata kule barani Ulaya wachezaji wakubwa ambao pengine hawana imani hizi ambazo sisi tunaamini, inafika wakati wao hawafanyi vizuri, aidha kutokana na situation iliyopo inayomkuta, masuala binafsi, kifamilia, na inafika wakati wanafeli kabisa, lakini wengine wanarudi katika hali ya kawaida na kuja. Lakini mwisho wa siku fahamu kwamba wanaita kwamba ubora ni wa kudumu. Ule form is temporary, class is permanent. Yani unaweza ukiwa na fomu yako unaweza kufanya vizuri sana kwa huo kwa sababu upo form, lakini ukiwa na ubora inamaanisha kwamba ukiwa utakuwa nao wa kudumu kwa sababu wewe umezaliwa kwa hivyo. Kwa hiyo form is temporary. Kwa hiyo hawakuwa na wakati mzuri kwa sababu hawakuwa form, lakini kwa sasa pengine wanaweza kuwa wakati bora kwa sababu wana klasi yao. Kwa hiyo klasi itaweka kuwa na mwendelezo wa kila siku.
Okay, shukrani.
Karibuni.